Swala la Ngorongoro tumekuwa tukilifuatilia takriban miaka mingi sasa. Swala la Loliondo baadaye likaja likaongezeka, lilikuwa la muda mrefu. Manake wilaya ya Ngorongoro ina changamoto mbili, swala la Loliondo kilomita za mraba 1500 pamoja na swala la Ngorongoro pale kwenye hifadhi ya Ngorongoro. Swala la Loliondo limechukua sura takriban miaka 30 iliyopita, lakini swala la Ngorongoro lilianza kuleta shida kwa wananchi kwa nguvu kubwa kama miaka 4 iliyopita. Na yote hayo watetezi wetu, maana yake wanachama wetu wanaofanya kazi katika maeneo ya wafugaji wamekuwa wakifuatilia, wakijaribu kuonyesha changamoto ziko wapi kwa muda mrefu sana, wamefanya kazi nzuri. Na hivi karibuni mwaka jana katika kufuatilia hili swala la watu kuhamishwa, zoezi la kuhamishwa watu kwenda Msomera, wote mnakumbuka kwamba tuliweza kwenda tukatembelea maeneo yote ya Ngorongoro, Loliondo mpaka na Msomera. Na katika mambo ambayo tuliweza kubaini ni mengi, huduma za kijamii zilikuwa zimezorota. Kwa upande wa Loliondo tulikuta baada ya ile 1500 maeneo ya vijiji kuchukuliwa, wananchi walikuwa na changamoto nyingi sana, ikiwemo swala la umaskini, maeneo yao ya kuchungia yakawa ya hafifu na mambo mengine yote. Katika mambo hayo tulipendekeza mambo mengi sana katika kutatua changamoto hizo. Kwanza tulipendekeza zoezi la kuhamisha watu Msomera lisitishwe ili kutoa nafasi ya tathmini ya kujua, kuona changamoto zilizojitokeza wakati wa mchakato huo, kwa sababu tulikuta kuna malalamiko mengi sana wananchi. Kwa ripoti zetu zile ambazo tuliziwasilisha mpaka kwenye ofisi za nchi karibu zote, tulikuwa tumeeleza hizo changamoto na mapendekezo namna ya kutoka. Mojawapo ni kwamba zoezi lisimamishwe, alafu ifanyike sasa tathmini, kuwe kuna tume ya kutathmini zoezi la kuhamisha watu lililokuwa kwa kwenda Msomera lilikwendaje na changamoto zake na namna ya kuweza kutoka huko tulipokuwa tunaona hizo changamoto nyingi. Kwa hiyo tukawa tumependekeza, lakini tukapendekeza mambo mengi ambayo mengine ndo kama hayo unaona. Kwa mfano kwa upande wa Loliondo tukasema upande wa Loliondo wananchi wasikilizwe. Kuna vijiji tulikuta maeneo yao mengi sana yalimegwa na ile wakati wanapima ile eneo la 1500. Kwanza upimaji urudiwe ili yale maeneo yaliyoathirika sana, maeneo yao yaliyochukuliwa kata ya Arash kama Malambu, waweze kusogezewa maeneo yao, lakini pia kuangalia namna gani wanaweza wakaruhusiwa kuchungia katika yale maeneo. Lakini fedha ambazo zilichukuliwa wakati wa ukamataji wa ng'ombe ambazo zinakaribia takriban bilioni 3 tulipendekeza zirudishwe kwa wananchi kuwasaidia shughuli zao za kawaida katika vijiji vyao. Pamoja na mambo mengine binafsi tulipata pia wasaa wa kukutana na viongozi wa nchi kiwemo rais. Mojawapo ya pendekezo ambayo tulikuwa tumependekeza pia ni tume ya kwenda kuchunguza haya malalamiko pamoja na ukiukwaji wa haki za binadamu. Tunashukuru kwamba rais mwenyewe sasa aliona nafasi ya kwenda, kuna umuhimu wa kwenda kuwasikiliza wananchi. Na katika vikao vya Arusha vilivyofanyika jana, tunachoshukuru ni kwamba wananchi wa Ngorongoro walipata nafasi ya kuonana na Mheshimiwa Rais kabla ya kikao kile kikubwa. Wananchi kutoka Ngorongoro na Loliondo takriban watu 10 walipata nafasi hiyo, kitu ambacho kimetoa kwetu kama watetezi, hiyo ndio ilikuwa jambo kubwa kwetu kwamba walau nafasi ya kuwasikiliza. Sasa rais amewasikiliza watu wake, lakini matokeo yake ya yeye kukutana nao ni mambo ambayo ni ya baadaye. Lakini kwa hatua ya awali ya kwanza, kitendo cha Mheshimiwa Rais kwenda kukaa chini kuonana na kundi dogo la wanangorongoro na baadaye kundi kubwa, hicho tu kwa kwetu sisi watetezi wa haki za binadamu lazima tuone kwamba ni hatua moja kubwa. Kwa sababu kwa nini sisi tulikuwa tunataka rais awaone watu wale? Labda ndio jambo la msingi. Tulikuwa tunataka rais awaone watu wale kwa sababu tulikuwa tunaamini kuna mambo mengi na taarifa nyingi ambazo ziko kwa jamii ambazo hazimfikii. Utakumbuka kabisa, waandishi wa habari, mnakumbuka nyinyi mlikuwa mnazuiwa sana kutoa swala la Ngorongoro kwa muda mrefu. Maana yake nini? Kwamba rais alikuwa hapati zile taarifa za ukweli ambazo zinajitokeza kule kwa wananchi. Kwa hiyo kitendo cha rais kwenda kukaa na wananchi wa Ngorongoro kwa makundi hayo mawili, kundi dogo kwa muda mrefu na kuwasikiliza moja kwa moja na lile kubwa, na wote wamesema na maandishi pia yamepelekwa. Maana yake ni nini? Kwetu kama watetezi wa haki tunaona ni faida kubwa, kwa sababu rais atapata ukweli kwa ule ambao pengine kwa muda wote huu wa miaka 3 hakuweza kuupata, kwa sababu alikuwa anapelekewa tu taarifa na watu wengine na nini, lakini sasa amekwenda kuwasikiliza wananchi wenyewe. Tunaamini kabisa baada ya kusikiliza yale wananchi, ukweli halisi ambao unaendelea kule Ngorongoro, tunaamini kabisa kwamba tutaanza kuona Mabadiliko mengi sana ya namna ambavyo masuala ya Ngorongoro yanaendeshwa na mambo yalivyo kule Loliondo. Kwa hiyo